Habari za wakati huu mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea taarifa ya kifo cha Dr. Shika. Ni taarifa ambayo kiukweli ni taarifa ya huzuni, inasikitisha, inaumiza kiasi kikubwa, lakini ndo hivyo, kama ambavyo unajua siku zote kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa. Nikufahamishe tu kwamba ndugu yetu mpendwa wetu Dr. Louis Shika Kidola hatimaye amefariki dunia. Mwenyezi Mungu ameweza kumchukua na siku ya kesho ataweza kupumzishwa katika makazi yake ya milele katika kata ya Nyanguge, wilaya Magu, jijini Mwanza, ambapo ndipo walipo ndugu zake ambao walikuwa wakimuuguza kwa sasa baada ya kusumbuliwa na maradhi kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikasema si mbaya niweze kufahamisha na wewe kama mdau ambaye ulikuwa ukifuatilia taarifa zake, ukimfuatilia yeye pia, ili uweze kufahamu kwamba Dr. Shika amefariki dunia. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo tumepatiwa siku ya leo na watu wa karibu na familia. Tukasema si mbaya tuweze kukujuza, na ukiwa kama mtazamaji wa YouTube channel yetu, ili uweze kufahamu kwamba Dr. Shika amefariki dunia. Na taarifa ambayo tumefahamishwa kuhusiana na mazishi yake, tumefahamishwa kwamba Dr. Louis Shika Kidola siku ya kesho tarehe 25 majira ya saa 8 mchana ataweza kupumzishwa katika makazi yake ya milele huko Nyanguge jijini Mwanza, na mwili utawasili majira ya saa 4 asubuhi nyumbani kwao, na itafanyika sala na kutoa heshima, then utapelekwa malaloni majira ya saa 7 mchana kwa ajili ya kumpumzisha. Kwa hiyo mwili utawasili saa 4 asubuhi nyumbani Nyanguge. Baada ya hapo itakuwa ni kutoa sala, kumwombea, lakini pia kuaga na taratibu zingine za heshima ya mwisho. Na baada ya hapo majira ya saa 7 mchana wataelekea makaburini kwa ajili ya kumpumzisha katika makazi yake ya milele ndugu yetu mzee wa 900 itapendeza, marehemu Dr. Louis Shika Kidola, ndivyo ambavyo alikuwa akifahamika. Kwa hiyo ni taarifa ambayo tumepatiwa na watu wa karibu na familia kutujuza kwamba siku ya tarehe 25 Dr. Shika atapumzishwa katika makazi yake ya milele majira ya saa 8 mchana katika kata ya Nyanguge wilayani Magu jijini Mwanza. Kwa hiyo kwa wale watu ambao mmekuwa mkitufuatilia katika YouTube channel yetu na mko maeneo hayo, basi mnaweza mkaenda kushiriki kumpumzisha mpendwa wetu katika makazi yake ya milele. Kiukweli inaumiza sana kwa sababu hapa katikati Dr. Shika kulikuwa kuna baadhi ya picha ambazo zilikuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha namna ambavyo ameisha, ameumwa sana, anaonekana katika majarala huko Dar es Salaam, na kiukweli ilikuwa inaumiza. Nakumbuka kuna binti mmoja anaitwa Adelina, ni msusi Dar es Salaam, alijitokeza akasema popote pale alipo Dr. Shika anajitolea kumsaidia, basi akawa amemsaidia kwa kile ambacho alijaliwa, akatoa na namba kwa yeyote yule ambaye atakuwa na chochote basi aweze kumsaidia tuweze kufanikisha makazi yake, chakula nini. Lakini mwisho wa siku haikujulikana imeishia wapi. Zikaja zikaibuka taarifa kwamba Dr. Shika amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando jijini Mwanza, na hatimaye siku ya leo tumefahamishwa kwamba Dr. Shika Mwenyezi Mungu amemchukua, hatunaye tena katika maisha ya dunia. Kwa wewe ambaye unajiuliza Dr. Shika ni nani, labda ndo humfahamu huyu bwana, tumemfahamu. Nakumbuka ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka 2017 ndipo ambapo tulimfahamu Dr. Shika. Kulikuwa kuna mnada ambao kuna nyumba zilikuwa zikinadiwa, zile nyumba za Lugumi. Sasa Dr. Shika alijitokeza katika nyumba zile akaenda kushiriki katika ule mnada. Kama ambavyo unajua sehemu ambapo watu wananadi nyumba, labda viwanja, magari, vitu kama hivyo, mtu anaweza kasema 20,000, nakuta mwingine anapandia juu, mimi natoa 50,000, mwingine mimi natoa laki, mwingine 200,000, mpaka inafikia hatua mtu anapatikana labda mwenye milioni ananunua kile kitu. Kwa hiyo walikuwa wakinadi nyumba zenye thamani ya mamilioni, wakaanza labda milioni 200, yeye anasema milioni 500, wakasema milioni 800, hatimaye akaja akafikia akasema 900 itapendeza. Watu wakasema huyu mwenye kulipa milioni 900 ni nani? Hatimaye akawa ameonekana ndio mshindi, ametoa dau kubwa. Kwa hiyo ile 900 itapendeza ndio ikawa jina lake, 900 itapendeza. Hatimaye nakumbuka hata kuna baadhi ya makampuni ya mitandao yalikuja na mabando ya 900 itapendeza. Nakumbuka kwenye upande wa mpira vitu vikawa hivyo, 900 itapendeza, 900 itapendeza, ndipo ambapo umaarufu wake ukaanza. Baadhi ya media wakaanza kuwa wanatembea naye sehemu tofauti tofauti, tukaanza kumuona akalamba madili ya 900 itapendeza. Lakini mwisho wa siku ikaja kuonekana kwamba kama zile pesa zake zina, yani hazieleweki, kwamba 900 itapendeza, twende sasa benki ukatoe pesa, kwa sababu unapokuwa katika mnada kuna asilimia kadhaa unatakiwa kulipa siku hiyo hiyo. Anasema pesa zake zipo kule nchini Urusi. Sasa wewe pesa ziko Urusi, wewe uko Tanzania, kule Urusi amezipeleka nani? Basi historia yake ikawa ndefu sana, ambayo mpaka leo mimi hata binafsi waga nashindwa kuielewa, kwamba kwa sababu alikuwa na vidole pungufu, alikatwa vidole huko sijui Urusi, sijui kwamba ilikuwa nini, yani tukawa kama tunachanganywa, hatimaye tukawa hatuelewi ukweli wa Dr. Shika ni upi. Lakini mwisho wa siku akaja akazoeleka kama mtu wa kawaida.
Kawaida wakamzoea, na hata hizo nyumba sikujuaga kiukweli ziliishia wapi. Akaga anasema pesa zake zitakuja mabilioni sijui nini, hata zenyewe hatukuziona kwamba zimekuja au imekuaje. Kwa mwisho wa siku akawa tumeshamzoea Dr. Shika, mzee wa 900 itapendeza. Hatimaye ndo tukaanza kuona anaonekana katika majarala amekonda sana, watu wakasema anaumwa na maradhi, amekosa hadi pakula, lakini mwisho wa siku tukaja tukafahamishwa amelazwa katika hospitali ya Bugando jijini Mwanza na hatimaye umauti umemkuta. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo tulikuletea kwamba ndugu yetu mpendwa wetu Dr. Louis Shika Kidola amefariki dunia na mazishi yake yatafanyika siku ya kesho majira ya saa 8 mchana katika kata ya Nyanguge wilayani Magu jijini Mwanza. Hiyo ndio taarifa ambayo tulitaka kukufahamisha uweze kuifahamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Rest in peace Dr. Shika. Mwenyezi Mungu akupumzishe katika makazi ya milele, nasi tupo nyuma yako tunakuja.